Ni lazima tusikile wivu ya kazi ya Mungu. Mama mmoja alifika hapa juzi, alituimbia naza mkubwa wake na mama, akasema niko na kijana wangu anapiga kitari basi, lakini tunaangalia kuna kitari basi huko. Lakini kama kwa mwenye kuna pesa anaweza akatosha ile pesa na nusa ile kitari anayotia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndiyo kushindania imani, kuchunga imani. Na mtu anavyoenenda kwanza uwe irreprochable, hauna lawama. Unafika mkartier, batu yote wakisema mwende kwa mama fulani, banasema kabisa naweza enda kwa ule mama, sababu ule mama analinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwingine anamwambia uende kwa ule mama, sema ye, nikienda pale maana serikali tu ndio mtaleta mkini weka ndani. Ili inakuwa shida sana. Tupiganie imani yetu. Kwa nini tupiganie imani yetu? Na ndio somo letu la leo, kupigania, kushindania imani yetu. Sababu kuna watu walijiingiza kwa siri. Kuna watu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu. Mpendwa, nataka kukuambia hivi. Kama ulijiingiza kwa siri ndani ya kanisa hii ili kwamba upate kuharibisha hii huduma, uwe kama uko na hukumu tangu zamani. Tangu ile siku ulikusudia kufanya mabaya na ukajiingiza kwa siri, kama ni waimbaji, kama ni wahubiri, kama ni mkanisa tu, unaingia kwa siri, lakini njama uko nayo na lengo lako ni kuharibisha kazi ya Mungu, huyu uko na hukumu tayari. Labda hatuwezi kuiona. Watu wanasemaka fimbo ya Mungu hailiaki kama ngoma. Utendo unaisha pole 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 pole, lakini tangu siku ulikusudia mabaya kwa ajili ya huduma ambayo inafanyika hapa, ukajiingiza kwa siri, ukasema ndaingia mwa ile korale kusudi ififie, ndaingia mwa ile baraza kusudi ififie, ndaingia mwa ile kanisa kusudi nikuwe na chawika, mhubiri akiingia kwa madhabahu nimtupie mishale. Uko na hukumu na uko na shida. Niangalishe. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwanza huduma kukakuwa changamoto. Watu wamoja wakajiingiza kwa siri. Na lengo lao kuingiza kwa siri ilikuwa nini? Kuharibu tu huduma. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Na Bwana tusaidie.
Amen.
Ndio maana Yuda anasema hivi, kwa hao walioitwa, sisi tuliitwa na Mungu. Ulipoamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu alikuita, anakutosha katika ulimwengu, anakuleta kanisani miongoni mwa Wakristo wengine kusudi mumfanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ukiwa kanisani usiwe spectateur wa kuangalia tu, wa kuhesabia watu ngapi waliingia, eske walitoa, eske walifanya hiki. Uliitwa kufanya kazi pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kani kuimba imba, kani kuhubiri hubiri, kani kutoa toa, kani kufyagia. Kila mtu yuko naona anafika hapa, anaangalia kwanza kama kiti haina vumbi. Unajua nani alipanguza ile kiti? Ulitoka kwako unakuta kiti iko pale ishapangiwa vizuri na wewe panguza. Sababu kuna watu waliitwa wafanye kazi. Na wewe unaitwa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati aliwaita akatupenda zaidi ya alipotuita akatupenda. Ndio maana tukigonjwa anatuponya, na tukiwa na shida anaitatua, anatuhudumia sababu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema tukahifadhiwa kwa ajili yake. Kuhifadhiwa ni sijue hapa kuna mabenki hapa. Mabenki hapa kuko fasi ya kuweka pesa. Kama uko na kitu yako ya thamani sana, unaihifadhi, yani unaiprotege, unaiepargne, unatia fasi moja kwenye unajua hakuna mtu anaweza kugusa. Ndivyo vile Yesu anavyotuchunga, sababu alituita akatupenda na kutuhifadhi, anatuchunga fasi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema muongezewe rehema na amani na upendano. Mungu anawatakia muwe na rehema, misericord, muwe na amani na mzidi kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu walioitwa na Mungu kuingia kanisani hapa Smyrna, Mungu aliwapenda na akawahifadhi.
Anawatakia muwe na rehema, anawatakia amani na anawatakia upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anaendelea kusema, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia Yuda ule, na mimi nawaambia asubuhi ya leo, kama nafanya bidii kuambia juu ya hii mambo ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, hakuna mtu anaweza kujigamba na kujipiga kifua kusema wokovu ni yake mwenyewe. Wokovu ni yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mbele za Mungu kwa